Wizara ya Afya inaendelea kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza ambapo zaidi ya watoto milioni 2.9 walio chini ya umri wa miaka 5 wanalengwa. Kulingana na katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, chanjo hii inatolewa baada ya kisa cha polio kuthibitishwa katika kaunti ya Garissa na kufikisha jumla ya visa 8 vya polio vilivyothibitishwa. Kulingana na Muthoni, jumla ya watoto 157,507 walio kati ya miaka 5 hadi 15 wanalengwa kaunti ya Garissa, kwani kisa cha polio cha hivi punde kilithibitishwa kutoka kwa mtoto aliye na umri wa zaidi ya miaka 5.
We are encouraging the masses equally. We have the polio vaccination campaign that is ongoing, started yesterday and will be ending on the 11th of October. This is the second vaccination that we are doing, and we are targeting about 10 counties. 10 counties with about 3.5 doses that will be distributed to children below 5 years. Equally, we have about 100, 150 people who are going to be over 5 years, because there was a 7-year-old child who was diagnosed with polio, and that does not mean that it is only 5-year-olds and below who may get polio. Therefore, we are extending a few doses to children below 15 years, simply to ensure that we eradicate this.
Na wakazi wa eneo la Budalangi kaunti ya Busia wanaitaka serikali kujenga vizuri.